Za tanzia, polisi wanachunguza vifo vya watu watatu akiwemo mtoto katika mtaa wa Buruburu hapa Nairobi baada ya miili ya watatu wao kupatikana katika nyumba moja. Miili ya mwanamume, mwanamke pamoja na mtoto imepatikana mapema leo katika mtaa huo wa wafanyakazi wa serikali. Majirani wanasema walimuona mwanamume ambaye hakuweza kumfahamu akipanda hadi kwenye ghorofa ya tatu ilipo nyumba ya mwanamke huyo. Haikubainika hasa alikuwa amekwenda kufanya nini wakati wa mchana ambapo watu wengi walikuwa wamekwenda kazini. Majirani walipata maiti tatu ndani ya nyumba hiyo na kuwaita polisi ambao sasa wameanzisha uchunguzi.
There was a stench, but nile according to vile like mimi nimekuwa karibu na mili imekufa, family, friends who have died and all that, the body had started to stink. Yenye ingepita leo ingekuwa inatupa kabisa.
Hapo kile kimetendeka huko ndani hatujajua ukweli, ni ile tu sasa alipopigiwa simu mara mingi hapatikani, tukaanza kushuku ni kuna kitu haifanyi si mzuri. Tukaamua kufungua dirisha, mtu mmoja akaingia akaangalia ni nini imefanyika. Kuingia huko akatuita tuvunje mlango, ndio tukajua kuna maneno imeharibika huko.